Ni pigo kwa wapenzi wa soka, lakini pia mashabiki wote wa Reds, yani Liverpool, kumpoteza mshambuliaji nyota wa Liverpool Diogo Jota. Lakini je, unafahamu nini zaidi kuhusu kifo cha nyota huyu? Diogo Jota alifariki dunia usiku wa kuamkia tarehe 3 mwezi Julai mwaka 2025 baada ya gari lake kushika moto katika ajali mbaya ya gari iliyotokea katika jimbo la Uhispania la Zamora kwenye mpaka wa Ureno. Kifo cha mchezaji huyo wa Ureno mwenye umri wa miaka 28 kiliwashtua mashabiki wake na wapenzi wa soka, huku ikiwa ni siku 11 tu baada ya harusi yake na mpenzi wake. Ajali hiyo ilitokea kilomita 65 ya barabara ya A52 karibu na manispaa ya Parejo de Sanabria, wakati gari la Jota alilokuwa akiendesha lilipokosa mwelekeo na kugonga kizuizi cha zege na kuwaka moto. Taarifa zilielezea kuwa ajali hiyo ilitokea wakati tairi la gari hilo lilipolipuka baada ya dereva kujaribu kulipita gari jingine. Kaka mchezaji huyo Andrew Silva, ambaye pia alikuwa kwenye gari pamoja naye, alifariki katika ajali hiyo. Pia alikuwa mchezaji wa mpira wa miguu mwenye umri wa miaka 26 ambaye alichezea Penafiel, klabu katika daraja la pili la Ureno. Ndugu hao wawili walikuwa likizoni pamoja. Jina lake kamili ni Diego Silva, anayejulikana zaidi kama Diogo Jota. Alizaliwa huko Massarelos, kitongoji cha Porto, Ureno mnamo mwaka 1996. Alianza maisha yake ya soka katika klabu ya Ureno, kisha akahamia katika klabu ya Spain Atletico Madrid, klabu ya Porto ya Ureno, Wolverhampton ya Uingereza na hatimaye Liverpool ambako amecheza tangu mwaka 2020. Ndani ya miaka mitano ya kujiunga na Reds, Jota ambaye anacheza nafasi ya winga na mshambuliaji amejidhihirisha kuwa mchezaji muhimu wa Liverpool chini ya kocha Mjerumani Jurgen Klopp na kisha Mholanzi Arne Slot. Alichukua jukumu muhimu katika mafanikio ya wekundu hao katika miaka ya hivi karibuni, haswa katika safari yao ya kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu uliopita. Alifunga mabao 9 katika michuano yote msimu uliopita, huku Liverpool ikitwaa taji lao la 20. Alifunga mabao 65 katika maisha yake ya soka akiwa na Liverpool, akishinda taji la Premier League mwaka 2025, kombe la FA na kombe la EFL msimu wa 2022 na kumaliza mshindi wa pili katika ligi ya mabingwa 2022. Jota ameichezea Ureno katika viwango vya chini vya miaka 19 hadi 21 na chini ya miaka 23. Alionekana kwa mara ya kwanza akiwa na timu ya kikosi cha kwanza mnamo mwaka 2019. Ureno pia ilishinda UEFA Nations League kwa mara ya pili, ikishinda Spain kwa mikwaju ya penalti baada ya sare ya kusisimua kwenye fainali ya Jumapili Juni 8 mwaka 2025. Alitoa ubingwa akiwa na timu ya taifa nchi yake kwa mara ya kwanza msimu wa 2018-2019. Jota alicheza kama mshambuliaji wa Ureno na alicheza karibu mechi 50 katika timu ya taifa. Takwimu zinaonyesha kuwa alifunga nchi yake mabao 14 wakati wa maisha yake mafupi. Alishinda taji la ubingwa wa Uingereza akiwa na Wolverhampton Wanderers msimu 2017-2018 ambapo ilikuwa daraja la pili la soka la Uingereza. Diogo Jota alisherehekea harusi yake mnamo Juni 22 akichapisha picha zake na mkewe kwenye akaunti yake rasmi ya Instagram akiandika Juni 22, 25, daima na milele. Saa chache kabla ya kifo chake, Jota alichapisha kwenye mtandao wa kijamii video ya harusi ya mpenzi wake Ruth Cardoso akinukuu, siku ambayo hatutasahau. Jota amekuwa kwenye uhusiano na mpenzi wake kwa miaka mingi na ana watoto watatu naye. Liverpool FC na UEFA ziliomboleza kifo cha Diogo Jota, huku shirikisho la soka Ureno nalo likiomboleza vifo vya Jota na kaka yake. Hakika ni majonzi yasiyosahaulika kwa wapenzi wa soka Lakini pia mashabiki wa Reds, yani Liverpool. Daima tutakukumbuka nyota wetu Jota. Bwana ametwaa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.